Yes, kama kawaida yetu niko na orodha ya tamthilia ndani ya mwaka 2025. Yani tukubali ama tukatae, ni moja kati ya tamthilia ambazo kwanza zimeiti katika mtandao wa YouTube na hata mtaani pia, sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Tamthilia hizi zimekuwa ni moja kati ya tamthilia ambazo zimehiti kinoma noma, na pia tukienda kwenye mauzo ya YouTube ni moja kati ya tamthilia ambazo zimeingiza maokoto mengi na zinaendelea kuingiza maokoto mengi. Sasa nikianza na tamthilia mojawapo ya kwanza kabisa ni Mission Impossible, ikiweza kuongozwa na mastaa ambao ni Chado Master akiweza kuungana na Kide Mjao. Nafikiri kwa wale wanaomjua Kide Mjao wanaelewa nini ambacho kimeweza kutokea kwenye Mission Impossible. Na nitakupa nafasi pia ndugu msikilizaji, lakini pia na mshabiki, lakini pia na mfuatiliaji wa tamthilia hizo uweze kudondosha komenti zako kuhusu katika orodha hizi tatu ya tamthilia, ni tamthilia gani kwako wewe unaiona ni the best, na je, ni msanii gani aliyekukosha katika tamthilia hiyo, na je, umependa maudhui gani katika tamthilia ambayo umeweza kuichagua? Kwa hiyo kama itakuwa ni Mission Impossible na kama atakuwa ni Chado Master, basi nitaomba umuelezee vizuri ili mradi nikuelewe. Lakini moja kati ya tamthilia ambayo ninaiweka katika nafasi ya kwanza, Mission Impossible. Na katika tamthilia ya pili ambayo hivi sasa kama kawaida nafikiri kwa wale wengi wanaelewa ni nini kinachoendelea kwa tamthilia sasa hivi ambayo ina trendi sehemu mbalimbali, ni tamthilia ya Dunia ambayo sterling wa mchezo ama sterling wa tamthilia ni Bwana Manyanya akiweza kuungana na mlembo ama Maltida Bidada, mtoto ambaye nayefikiri kwa hivi sasa pia anakuja kwa kasi sana katika industry ya wanawake ambao wanakuja kwa kasi katika sekta ya uigizaji. Kwa hiyo pia kama itakuwa ni tamthilia ya Dunia, pia utadondosha komenti zako kwamba umeielewa kwa dhima ipi ama sababu gani. Kwa hiyo nafikiri kwa nafasi yako pekee kwa wewe msikilizaji kuweza kuangalia ni tamthilia gani ambayo imeweza kukukosha, Mission Impossible ama Dunia. Na tamthilia ya tatu nafikiri pia hivi sasa imekuwa ikizungumziwa na ikiendelea kutrendi hata kwenye mitandao mbalimbali, ni tamthilia ya Ndoa ambayo inaongozwa na ndugu yetu Bwana Pansa, ambaye pia nafikiri moja kati ya waigizaji wa kiume ambao wanakuja kwa kasi sana, lakini bila kumsahau mlembo Kiduchu ambao pia nafikiri wanaofuatilia Ndoa wanaelewa ni nini maana ya mrembo huyu niliyemuita Kiduchu. Wanamjua vizuri, mtoto ambaye amejaa visanga, vishawishi, lakini mwamba anakaza kwenye ndoa yake. Sema nini? Tukutane kwenye upande wa comment sasa, uniambie tamthilia gani imekukosha na ni kwa nini, na je, ni msanii gani pia aliyekukosha. Kama kawaida, na kuomba usisahau kuweza kusubscribe.